Ndio kazi ya Bwana hii.
Ndiyo, ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Na ndaongelea ushuhuda, lakini tufungue neno la Mungu tukiliangalia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Fungua Biblia, tunasoma Yohana Mtakatifu, tunasoma 12 12 mstari wake wa 36, 12 mstari wa 36. Amen. Naonana napata some. Babu, na Biblia gani?
Kifaransa.
Nasoma kitabu cha Yohana sura 12 na mstari wa 36. Inasema hivi: maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mupate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake, akajificha wasimuone.
Ndio.
Amen. Tunashuka maji.
Amen. Nashuka. Twende soma.
Tunashuka 27, 37.
Ndio.
Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Tunashuka.
Ndio.
Okay, 38. Ili litimie lile neno la nabii Isaya lililosemwa, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zenu, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? 39.
Basi sasa.
Amen.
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 Amen. Kuja kwa hii 36.
36 inasema, 35.
35.
Basi Yesu akamwambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu munayo nuru hiyo, giza lisije likaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme
Soma samani ndanda na salia hapa.
Huko Waingereza wao.
msimame hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes, we were reading in the book of John chapter 12 verse 36 upwards.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 12.
We read in the book of John 12.
Verse 35.
Tulisoma katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 36.
Yes, we read in the book of John chapter 12 verse 36.
Lakini tulikuja kurudi kwa 15.
But we came back to 35 as well.
Inazungumzia juu ya nuru.
He's speaking for the light.
Nuru ni kitu sote tunakimbilia.
Light is something which all of us we are going to.
Amen.
Amen.
Tunakimbilia nuru.
We are rushing to the light.
Na kila mmoja anajitahidi akapate nuru.
And everyone is making sure that he should have light.
Kama tuko hapa leo tunatafuta nuru.
And if we are here today, we are seeking for light.
Wanasema hivi, giza iko inakuja isije kakumeza.
It says, sir, that is coming. For it don't overtake you.
Aendaye katika giza haoni, lakini mtu akienda katika mchana
Whoever walks in the darkness doesn't see. But if you see the daylight, if you walk during daylight, you may see.
unaona. Hivi ishakuwa giza tuone.
Now it's dark, you can't see outside it proper.
Jina la Bwana barikiwe.
Praise the name of the living
Amen.
Kwa tunakuja kuona unaingia tu hapo.
God. You will see once you enter inside here.
Kumbe kila mmoja anakimbilia nuru.
Everyone is rushing to the light.
Neno linatuambia hivi, Yesu aliwaonya,
The word is telling us that Jesus rebuked them.
lakini haijalishi alifanya miujiza mingi.
But it doesn't matter how many miracles he did.
Ndio 37 imesema vile.
That is what 36:7 of that chapter 12 says.
Aseme hawakumwamini.
But they didn't believe. They didn't believe him.
Hata alifanya miujiza hawakumwamini.
Even if he did miracles, he was not believed by them.
Watu wana roho ngumu.
People, they are having stones hearts.
Amen.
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 Hata tumetoka mbali,
Even if we are coming far,
tumepita kuna matauni
we went through towns until when we reached here to where you are staying, looking for you so you can receive light.
mpaka tumefika huku kwenu, tunakuja tutakutafuta ili upokee nuru. Hata
There are snakes generation.
Kuna vizazi wenye vilaaniwa.
There are generations which are cursed.
Hata unahubiri sana, habasikiaki.
Even if you preach how many times, they don't listen.
Amen.
Amen.
Mimi nakuja kwanza nikushuhudie
I'm coming now to testify unto you
namna Mungu alitenda miujiza
how God made miracles
na namna Mungu ananituma nije nikwambie
and how God sent me to come to tell you, you who is healthy, and so you can stand and serve Him.
wewe mzima usimame umtumikie Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mbona nina natumika na niko na kidonda.
For I'm serving when I'm under wood on my body.
Naenda natumika na sina kitofu.
I don't have umbilical cord.
Nikikula chakula inatoka nje.
If she eats, food comes out.
Hivi niko hapa mbele yenu hivi.
As she is standing in front of us.
Lakini nimetoka mbali nakuja na kutafuta.
But she came far away looking for you.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Picha ya ushuhuda iko hapa hivi. Namna kidonda changu kilivyo kiko hapa.
This is the testimony how her wound is.
Kidonda hiki hapa.
This is the wound which she is suffering with.
Na uangalie sasa miaka ya kidonda hapa.
And see, since 1997 is when she was passing through this problem of wound.
Namna naishi tumbo wazi mwa miaka yote na kidonda kinauma.
And from this period until now, she's still facing this.
Natembea kwenye magari zikitingizika kidonda kinauma.
If she traveled with the cars, she's not feeling well.
Lakini ananiambia, anasema uende waambie watu wazima.
But she has been taught, go and tell people from Zeerust.
Ni muda wa kutafuta nuru.
It's the time to look for the light.
Ni muda wa kumtumikia Mungu.
Time to serve God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana katika maisha yako
That is why in your life, as you are healthy, stand so we can serve.
wewe ni mzima. Sasa simama tutumike. Hakuna kitu kingine ya kutafuta.
Nothing she's looking for you.
Sikukuja hapa nikulombe pesa.
She didn't come here to seek for your money.
Nakuja hapa ili wewe mzima.
She comes here for you who is still healthy.
Hawa watu wa South Africa na wengine wenye mji,
South African people and everybody in the citizen or in the area.
tuwashe jina la Yesu Kristo lijulikane ulimwenguni.
Let us make further the name of the Lord.
Kwa sababu mimi na wewe ndio Yesu atasemwa.
For you and I, that is how Jesus would spoke about.
Tukizoofika Yesu hatasemwa.
If we get tired, we get weak, they can't speak about him.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy for us.
Ni kuamka
Is to wake up again and again so we can spread the gospel.
ili tumtangaze Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Singejikabidhi mikono ya Mungu, singeishi.
If she didn't put herself in God's hands, she could not live.
Lakini nilikabidhi Yesu maisha,
But she gave herself to God.
na mchawi naye akaloga,
And the witch people did, and the wicked people, they found her in the hands of the Lord.
akakuta niko ndani ya Yesu. Mungu akamwacha haribu mwili,
But God allowed the witch people to damage the body, but the heart stood firm.
lakini roho Mungu akailinda. Na ndio maana nipo hapa leo.
And that is the reason why she's here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nitaongea leo na siku ya Jumapili
Today I'm going to speak. And Saturday and Sunday again.
ili uelewe kitu gani Jumamosi.
Ni Jumamosi na Jumapili pia. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen, amen.
Ndio Mungu anataka nikwambie kenye Mungu anataka
That is why I want to tell you the willing of God for somebody's life.
juu ya maisha ya mtu. Muda wa kucheza na dhambi
The time of playing with sin is done.
umeisha. Kila mmoja asikie wivu.
Everyone should have jealous.
Kama umezini yatosha.
If you fornicated, is enough.
Uache sasa, ni muda wa kumtumikia Mungu.
Have now time to serve God.
Tafuta nuru kabla giza ya
Seek for light before dark comes.
Amen. Unaposikia habari ya dunia,
Whenever you hear the worldly words, you have to wake up.
dunia inazunguka, na kila mmoja ajue kama tuko nyakati za mwisho.
And everyone shall understand that we are in the endest time.
Kila mmoja aogope.
You should have fear.
Hata leo natoka hapa South Africa uende Ulaya,
Even if you can move from South Africa to overseas, those who are there in overseas, they are crying also, they are weeping.
wenye wako Ulaya nao wanalia. Hakuna nchi zinaweza kuwa amani.
No, none of the countries in the world which is in peace.
Uchumi umeshuka,
Economy has dropped down.
Watu wote wanalia.
People, all over people are crying.
Lakini pambania maisha, uone ni Mungu atakusaidia.
But make sure that you are doing your best.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu hakuna kitu kingine kama vile Mungu anataka
There's nothing else that which God wants
watu waache dhambi.
than people to live sin.
Hicho tu.
Only that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nilimtafuta Mungu ningali mtoto mdogo.
She was seeking for God when she was still very young.
Nilikuwa mtoto wa miaka 8.
She was still 8 years old.
Sijui mtoto wa miaka 8 ni nani huyo?
I don't know which child is 8 years here.
Roger na Black.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio wakati mimi nilienda kutafuta Roho Mtakatifu.
Is when she started seeking for God.
Unasikia watu wanaimba, watu wanajazwa.
She heard the people singing. They were truly full of the Holy Spirit from all over the villages.
Tuko vijijini. Sisi tukaenda na sisi tujazwe Roho Mtakatifu.
Also, we were going through so we can be fed with the Holy Spirit.
Kwanza wakatuuliza,
And we were asking ourselves,
ninyi watoto wadogo
or people, they were asking themselves, now you children,
mnakuja kutafuta nini?
what are you coming to look for?
Wakasema tunakuja kutafuta Roho Mtakatifu.
And they were replying, saying that we are coming to seek the Holy Spirit.
Wakatuambia mungali wadogo,
You are very still young, and they were replying.
tafuta kitu kitakusaidia
Nothing you'll be helped for
wakati wa magumu.
when you are in tribulations.
Wenyewe wako na Roho Mtakatifu,
Those who are having Holy Spirit, when problems arise, they feel they are firm.
jaribu kiinuka, wanakuwaka imara. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, hata wamtete, hata
When the Holy Spirit is in somebody, however they will gossip about the person,
wamkwaze,
however the person will be offended, never, never be disappointed or leave the gospel.
haachaki huduma. Hata watu wakuinukie,
However problems can raise against you, but you'll stand firm.
unakutana mtu anabebana na watu wengine wanasema mkakale kwa kakasirika,
And the people that will say, that person never be angry.
yule yeye hasiki yake, hata wakasema kama,
It never listen. No matter how they gossip him, it means whatsoever is in the person, it is telling you to don't leave.
manake kenye kiko ndani yake kinamwambia usiache. Haukuitwa na mtu,
You were not called by somebody, but you were called by God.
uliitwa na Mungu. Juma mingi walioitwa na watu wanaona pesa, wanaona waheshimiwe, lakini aliye ndani ya Yesu Kristo hakuna heshima utapata,
For those who were called by people, they see money, they want to be praised. But whoever is in the Lord Jesus, and you will never be respected.
utakuwa unadharaulika tu.
You will be underestimated always.
Lakini Mungu atakuheshimu.
But God, He will respect you.
Amen.
Amen.
Atakuheshimisha.
He will make you to be respected.
Nikaendelea mimi kumtafuta Roho Mtakatifu.
I continued to seek for the Holy Spirit.
Watu wanaomba kwenye maombi, tunaenda wafungulishe, watufungulie.
Whenever they were praying in the prayer point, we were going to seek so they can open for us.
Bakatuuliza, bwana,
And they have to ask us first.
na nyinyi watoto wadogo mnakuja kutafuta nini?
You two children, what are you coming to look for?
Tunaambia tunakuja kutafuta Roho Mtakatifu.
We are coming to seek for the Holy Spirit.
Wakatuambia, mbona nyinyi ni wadogo?
You're still very young.
Tukasema tuambie namna wanajaza kwa sisi tujazwe.
Please, may you tell us how people they are fed with the Holy Spirit.
Bakatujibia, Mungu mungali na dhambi za kitoto.
They could tell us, you still have those sin of children.
Tukamwambia hivi,
And we told them.
kama tuko na dhambi za kitoto,
And if we are still under those sins of children,
mtuambie namna tutatengeneza dhambi za kitoto.
may you please tell us how we can repent and live.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Juu Mungu yeye mkuhukumu,
For God's judgment,
hata angalia na dhambi za kitoto,
He will never see this is the sin of an elder one, this is the sin of the child.
hata angalia juu uko katoto kadogo, hata hukumu tu.
He will judge once and for all.
Amen.
Amen.
Tafuta Roho Mtakatifu atakusaidia.
Seek for the Holy Spirit will help you.
Bakatuambia hivi, tuanze kutubu.
And they told us, you have to start to repent.
Tukaanza tengeneza.
And we started repenting.
Mmoja mmoja naikala wanaenda mtengenezesha.
There was someone who was sitting aside to assist us when she was still 8 years.
Nilikuwa na miaka 8. Tukatengeneza dhambi za utoto.
They were repenting the sin which they were doing under the before age.
Tukamaliza. Tukarudi.
They came back.
Tumemaliza kutengeneza.
After finishing to repent,
Mtuombee sasa.
may you pray for us now.
Wakasema mjatubu vizuri.
You didn't repent well.
Kuna katoto kalibaki na dhambi moja.
There is One child who remained with a sin,
Roho anasema mtoto haujatubu vizuri,
and they say, no, go so you can repent well.
utoke tena nje.
Go outside, all of you.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bama tuanze angaliana.
And we were looking each other.
Kuna katoto kamoja kanabakiana na nzambi.
One child remaining without repenting well.
Kakitubu katajazwa.
When that child repents, will be fed with the Holy Spirit.
Tukaanza angaliana.
We were looking to each other.
Roho ndio ananena.
Is the Holy Spirit who is speaking?
Ananena
He is speaking through somebody, through another elder in the house.
mzee mmoja hivi mwimbaji. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen.
Tukatoka tena. Ni
And they went again out.
bakatoa mmoja.
And they took one outside.
Balitoa ni mimi.
And they also she was taken out.
Niambia toka nje.
They went out.
Wote tu nzambi inabaki.
So they can go and repent the remaining sins.
Ili ujazwe.
So the Holy Spirit can be upon them.
Bale wengine watoto
Those other children, they started crying because they didn't see their sins.
bakaanza lia. Kwa sababu ego hawakuona nzambi zao. Na wakapenda waone nzambi zao
Also, those remaining children, they were willing that their sins can be seen, so they can repent.
ili watubu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hapa kuko teme kubwa.
We have a big team here.
Unaona, unapofanya dhambi
You see, when you sin,
unasikia maonyo inakuja, wanakuonya.
and you see people, they are coming to advise you, it means God knows you.
Manake Mungu anakujua. Ukiona natenda dhambi,
If you see you do a sin, and you come in a church, and they preach the same preacher speaking concerning that sin, it means God loves you.
unaingia kanisani, banahubiri yale yale mahubiri ya ile dhambi, manake bako Mungu anakupenda, iko anakuonya.
He is advising you.
Mtu wa dunia
A worldly person,
Mungu amuonye.
God does not advise him or her.
Unanielewa?
Do you understand?
Mtu wa dunia
A person, somebody for the world, whenever she or he sins, God never advises.
akifanya dhambi, Mungu akwake anamuonya. Kuna watu Mungu aliacha tu hivyo
There are some people God just live like that.
wafanye dhambi.
To sin against.
Anaweza akawa mchungaji,
Can be a bishop, whatsoever title.
anaweza akawa mhubiri,
No, whatsoever title.
anaweza akawa muonaji,
Can be even a prophet.
nabii.
A prophet.
Unanielewa?
Do you understand?
Lakini anafanya mambo yake tu.
But he's doing his own or her own outside.
Mungu anamwangalia.
God can just look out to the person.
Wewe nivushie tu watu wangu.
Make sure that you are just, it means that person is just a bridge for the people for God to pass through to go where he is.
Lakini wewe ni daraja, mlango. Unakuwa unasema hivyo.
You were talking like this.
Bana msemea uongo.
They are lying against me.
Mbona yeye ni nabii?
Look, he's a prophet.
Mbona anaombea watu?
He's praying over other people.
Yeye Mungu anamwacha vile pa.
God is leaving the person like that.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Njoo kitu kenye Mungu ananiambia nikwambie mama mjumbe niko nazo.
That is among the testimonies which I have. That is what God told me to tell you.
Aliniambia hivi.
And he told me again.
Uambie kanisa.
Tell the church.
Mimi Mungu
Him God,
basidanganyike na manabii za uongo.
they should not be disappointed by the false prophets.
Akaniambia kuna watu wanainuka na makarama.
There are people who are rose with ministries.
Lakini zimoja hazitokani na Mungu.
But many of those ministries, they are not from God.
Na wamoja washatoka mapenzi ya Mungu.
And others, they departed from the will of God.
Ukisoma nani Mathayo 7.
If you read Matthew 7,
Mtumishi wa Mungu tusomee 7 mstari wa 21.
the book of Matthew 7:21, whoever is reading can read.
Kitabu cha Mathayo sura 7
20, 20, 21.
21, no? Nasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Tunaendelea. Amen.
Basi.
Amen.
Wengi siku ile wataniambia tulifanya muujiza,
Many people that day, they will tell him, we performed miracles.
tulitoa mapepo,
Evil spirit came out through because of us.
tulitoa unabii.
We prophesied.
Atawaambia sikuwajua.
He will tell them, I don't know you.
Kama hakuwajua,
If he didn't know them,
ile pepo walitoa kwa jina la nani?
so not that evil spirit which came out, through which name?
Ile magonjwa waliponya kwa jina la nani?
The sickness which got healed, through which name?
Ndio maana usiamini mtu juu anatabiri.
That is why you should not accept somebody or believe somebody before because he is prophesying.
Usiamini mtu juu anatoa unabii. Leo watu wanapenda wale wa manabii, wakifanya hivi watu wote wanaanguka.
Today, in our days now, many people, they like those people, big prophet, when they just down there, 200 are down.
Manake hapo kila siku,
It means them every day, the people, they never get healed.
watu hawaponaki. Leo watu wanaanguka.
Wow, 300 down, 500 tomorrow.
Kesho watu wanaanguka. Sasa maana watu hawaponaki.
So it means in that ministry, people, they never get saved or healed.
Mercy.
Mungu atubariki.
May God help us.
Hizi ni siku za mwisho.
We are in the last days.
Amen.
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 Tupambane, kila mmoja atafute Roho Mtakatifu
Let us make sure that everyone should have the Holy Spirit.
akuoneshe dalili na nyakati,
So the Holy Spirit should show the period and the season.
ujue namna utapambana.
Make sure that you are on duty.
Unaona leo watu wanakimbilia kuombewa,
You see today, many people, they are rushing to be prayed for.
hawakimbilie kutubu.
They don't rush to confess.
Huruma kabisa.
Ndaenda niombewe, ndaenda niombewe.
Hey, let me rush so they can pray for me.
Sasa watakuombea na uko na dhambi, maombi itafika.
They will pray for you, and you are still a sinner. May those prayers reach where it's supposed to reach.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy for us.
Kikubwa kwanza ni kutubu,
The first one is to repent.
kisha ukiombewa
And then after repenting, when they pray for you, the prayer will reach to him.
maombi yanafungua lango. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Anasema aseme maombi ya mwenye dhambi
He says that the prayer of a sinful person is a very noise to him.
si asiki yake. Sasa unasema ndaenda ombewa,
Yeah, now I'm going with a big suit.
ulitowaka mimba, utaombewa.
You do abortion.
You did abortion.
Ulizini,
You fornicated there.
naenda ombewa.
You are going there.
Uliuaka, naenda ombewa.
You killed. You are going to be prayed for.
Ulifunga uzazi, wewe uliua, ulifunga uzazi.
You did family planning.
Juu wale watoto ulifungia tumboni, bangezaliwa banahubiri kisi niko nahubiri mimi.
Remember those children which you closed there inside, they are not yet on earth. They're supposed to preach as I'm preaching.
Mimi niko mtoto wa mnane mtumbo ya mama yangu.
She's child number 8 in her mother womb.
Mtoto wa mnane.
Number 8.
Sasa ningefungiwa tumboni leo ningekuwa hapa.
So if the mother could close, could she be here?
Sasa mwenyewe angenifungia mtumbo sasa angehukumiwa.
So the one who's supposed to close her to don't come out could be judged.
Kumbe anaenda kufungia mtoto wa mwenyewe Mungu anatia miujiza.
Now is making the barrier for somebody God will use in the world. Now you close.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Ndio wakati Mungu aliniambia hivi,
That is why God told me like this.
wewe haukusoma, ndakusomesha,
You didn't go to school. I will make you to be educated.
ndakufundisha usome,
I will teach you to read.
uende unaambia watu.
So you may go there and tell people.
Ndio akaanza niambia, bali ya kufunga uzazi,
And he started telling me. The issue of family planning,
waambie hawataniona.
those people will never see God.
Kufunga uzazi kuna namna mbili.
To family planning, two types.
Huko mtu anazala ku operation.
There is somebody always when she gives birth, it's only Caesar or operation.
Huyo wale banesi banafungaka
That is typical of a mother. When she goes to the maternity, the nurse, they don't ask.
bale si ndio? Lakini kuna mwingine
But there is another one, that one.
nishakuwa na mtoto wengi.
On your own will, we have already 8 children, 6 children, let us close.
Hii nchi ya sababu za watoto wengi.
Here in South Africa, life is very tough.
Yeye Mungu hataangalia vile.
But God doesn't know in South Africa is tough, in Congo is easy.
Yeye hukumu yake iko pale pale tu.
He will make sure that you close those children inside, you are judged.
Yeah.
Yesu hukumu yake atahukumu tu.
His judgment doesn't care.
Aseme Bulaya wazalaki sana. Yeye hataangalia mtoto ngapi mtoto.
In overseas, in America, they are not in need of many children.
Yeye alituma tu mtoto mwende mzaliwe.
He just sent the children, go out of that womb.
Nao akasema
And you decide now, let's take the pills and so.
Akaniambia huyo naye ni mchawi wa chawi.
And he told me that those kind of mothers or families, parents, is a witch also among witches.
Kwenye muuaji ataenda naye ataenda.
Where does witchcraft will go? She will go the line as well.
Amen. Amen. Ndio maana katika maisha
She will go the line. In life.
usichekee mwenzako.
Don't laugh for somebody for you don't know tomorrow.
Aseme uwe mchawi.
It's a witchcraft.
Baba pige mawe.
Let's turn out to her.
Kumbe na wewe ulifungia watoto mtumbo wa kutoka.
Now you, who the children are not coming out of from your womb, you close.
Na uko mlozi.
Don't you know that you are killing as well?
Ndio maana nakwambia usihukumu usije ukahukumiwa.
That is why the Bible says, don't judge for you to never be judged.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Unaposoma
When you read Exodus,
Mwanzo 9 mstari wake wa 7,
Genesis 9:7,
utakuta kuna jambo Mungu alisema.
and you'll find that it's a certain what God said, what he took from his mouth.
Lile jambo Mungu alitamka, shetani amekuja akalikanyaga.
And the devil came and stepped on it.
Inasemaje baba?
What does it say?
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7.
Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Amen.
Amen.
Zaeni mkafanyeje?
Give birth so you may increase.
Mkaongezeke, zaeni sana, zaeni sana,
Kisha wanasemaje? Nauliza hapa mashirika wanasemaje?
The question is to the mother, what does it say?
Simseme mfanyeje?
Tuzae sana.
zaeni sana.
Baba ndio wanapendaka aseme basizae. Baba wanasemaje?
Tuzae sana.
What the father says.
Sasa mwe pale mbazae sana, naambia bibi zenu mfunge sana.
Now, instead of allowing them to give birth too much, now you are telling them, go to the clinic and make sure.
Sasa mama habana akili.
The mothers have no, they are blameless.
Habana akili. Wakati mwanaume anakuambia funga uzazi,
When a man, the owner of the house, says, make sure you close, it means you, the man, you are the one who closed.
unamwambia wewe funga wewe, wewe funga. Mama hamna akili.
Mothers, you are blameless.
Anakuambia funga, unamwambia baba wewe njoo uende ufunge dawa tu wewe ndio
So when you mother, you are told to go to close, tell that husband to go to take that medicine so he can close.
Baba, kwa nini hamkunywa dawa?
So fathers, tutafunga nini? So fathers, why you don't take those medicines?
Utafunga nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ukinywa dawa mtazaa, huyu mwanamke hatazaa.
Oh, so it means there are also some medicine where the men can drink for that woman to don't produce.
Sasa tunahubiri mama na baba tushe.
Yeah, we will be making sure that also the mother, the blame from the mother to come to the man as well. So they can be changed 50-50.
Kwanza wewe ndio mungekuwa mnafunga uzazi wa mwanaume.
So it means now the proper way that the man is supposed to be taking those prevention.
Kwa sababu gani?
Why?
Hamuna kizazi. Hawa ndio
Oh, because the prevention of the woman support, the men support to stop the support to take prevention because they don't have they don't produce or they are not being pregnant.
mwanaume ana kizazi. Kwa sababu huyu mwanamke ana kile kizazi kuna mayai.
For this woman, they are having where the child is formed.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Sasa huyu anapokunywa dawa mwanamke,
Now, whenever she takes this medicine,
kuna kwaka mayai yako tayari kuivya,
some eggs, they are almost to be ready to produce, to be out.
yanataka kuzaliwa. Sasa wakati anazuia yasizaliwe,
Now, when she stopped them to don't grow so they can be out, this egg
ili liyai linaanza uzee hapa hivi,
is getting rotten where it is.
ndio uvimbe unaanza toka, unasikia mtu ana uvimbe kasa,
Now there are some sores which comes inside the womb of the woman.
wengine wanaanza kuvuja madamu.
Either they are bleeding.
Mnanielewa?
Do you understand?
Ndio maana mwanamke kama na mayai mengi,
That is why if a woman is having a good many productive system, you will kill her.
usimwambie afunge uzazi, utamuua, utabakia unalia mtoto.
Now, you will remain a widow man, and you remain with the charge of the children.
Utabakia mtoto, utabakia yatima.
The children will be orphans.
Nani mwenye ashaka jua yule mwanamke wa Uganda ule iko na watoto 40 kama 40.
There is a certain lady in Uganda. Come There is another woman who's having over 40 children in Uganda.
40 kama na ngapi walitangaza ku TV.
Over 40 children.
Hivi anabakia na 39 juu mama baisha.
No, because of some having dead, now is over 39, 36 children remaining.
Alijibeba waende wasimamishe uzazi.
She took herself so they can close.
Wakamwambia uwezi.
And she was told, no, you is impossible.
Haya mayai yatakuua.
Those eggs, they will kill you.
Tunaelewana? Sasa usiko unaenda fungisha na hujui kama una mayai mengi.
So don't go to close when you are not sure how many eggs you have, many or small.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Akamwambia endelea kuzala tu watoto.
Continue to produce.
Anazala mwili, anazalaka mwili, anazala mtatu.
God will take care. Sometimes two, sometimes two, like Papa Bade.
Hajua na majina ya watoto.
And even if they don't know even the names of the children.
Mimi si habari niko nasema nimeona ku TV wako na muoji na tutoto twake.
She saw the woman on the TV when she was interviewed.
Bako wanamuoji na tutoto tunamzumia nywele hapa.
And the children, they are surrounding like a party for ceremony.
Kwanza hapa myaeneza watoto baba, hapa myaeneza watoto wa Joma.
As we are here, we are still few for the children.
Kuna kama
Surrounding, even you can't identify.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God have mercy.
Na mwanaume akamkimbia.
And the husband ran away.
Amen.
Amen.
Ndio maana katika maisha tuangalie Mungu
That is why in life, let us look unto God
ili tufike wapi?
so we can reach where?
Tufike mbinguni.
In heaven.
Useme uchukue ile nuru,
Make sure you take that light.
inabidi ukatae vimoya,
For you to reach that light, you have to refuse and cut off some.
ukane vimoja, kusema uingie muzima wa milele.
For you to enter in heavenly kingdom, you have to refuse some.
Kuna vitu vimoja unakana. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
In the name of Jesus.
Mimi aliniambia nende nitubu dhambi za kitoto.
I was still young, but I was taught to go to repent.
Bakaniambia dhambi nimebakiana nayo.
And she was told that she remained with another sin.
Mama yako anakutumaka.
Your mother sends you.
Nenda ulete sahani.
Go and take just a plate in the room.
Unaenda kwa na nituma tu.
And my mother doesn't like me.
Hiyo dhambi ni kubwa.
My beloved, is that sin big?
Sasa wewe mwenyewe unafanya hizo zote kweli utaenda mbinguni?
So you who is doing that couple, that I don't know, that bed of sins, are you sure you go in heaven?
Nikaenda nikatubu ile dhambi.
That only that one to refuse to go to bring the pot. I want to repent.
Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipotubu nikajazwa
And when she repented, the Holy Spirit fed her.
Roho Mtakatifu, nikaona malaika anakuja.
And she saw the angel coming.
Na sisinzii.
And she was not asleep.
Na niko mtoto wa miaka 8.
8 years she was.
Kale kanzambi kadogo tu.
Only that small.
Sasa wewe zenyewe ulifanya.
Now you, how many you did?
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Amen.
Amen.
Tunaposhauri watu kutembea mapenzi ya Mungu,
When we advise people to go according to the will of God, other they are saying, we are old.
wamoja wanasema hivi, tumezeeka. Umezeeka.
Now you are old.
Niambie kwanza bamama, unapoweka nywele za bandia za meshi,
Mother, tell me. When you plait your hair,
unamaliza miezi 3
3 months on your head,
hivyo kweli uko msafi?
are you crazy?
Usafi.
Are you really clean?
Hivyo kweli uko, tuulizane, uko safi hivyo?
Let us discuss. Are we clean?
Baba, zile nywele hawakwaki wanaziosha,
That hair which you put, you don't wash them.
bakisuka meshi hauwezi kaosha.
If you are plaited,
Bongo kweli?
you cannot wash.
Tulikuwa tunasemezana hapa.
We know we are sharing here. Let us speak the truth.
Sasa ninyi wanaume
You men,
mnasema sasa mke wangu namzeekesha.
now you are making my wife to be old.
Sasa zile meshi za miezi 3 mkichwa kiko na kunukia kutanda.
Now that hair piece for 3 months. Now the bed, your bed is smelling.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the name of Jesus be glorified.
Baba akasema biashara itaisha. Ikiisha bora muende mbinguni.
Oh, so the brother said that the business will end. But let the business end, but go ahead to heaven.
Amen.
Juu hawezi kuwa wewe mchungaji,
So for you got to be a bishop, a shepherd,
mke wako asukake,
and your wife never doesn't play.
na wewe ndio unasomaka Biblia,
And you are the one who's reading daily, day and night Bible.
unaenda ikalia kwa watu kuna basuka,
And you are sitting on the woman plaiting.
na wewe ndio uko na
And you are preaching them. Hiyo verse hatuikuwa tunaihubiri mara nyingi.
Iko mimi niko
Oh. No, she's preaching this verse because some people, they don't preach such gospel.
nalihubiri. Iko mu Timotheo.
And like you are passing. Is in Timothy,
Unaenda Timotheo wa kwanza 2 mstari wake tunaanzia kwa wanaume, mstari wa 8 kwa wanaume kwanza.
First Timothy 2. Let us start with the man, verse 8.
Biblia inasema hivi.
Nasema nini?
First Timothy 2, verse 8.
Simama baba yangu.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Mstari wa 8 unaanzia kwa wanaume.
Basi nataka wanaume wasalishe
Nataka wanaume kwanza.
Firstly, man.
kila mahali,
Kila popote kwa mtakuwa nyinyi.
Everywhere you be.
huku wakiinua mikono
Huku wakiinua mikono.
So they can hear, they can raise their hands.
iliyotakata
Wakiinua mikono iliyotakata.
pasipo hasira
The clean hands.
Unakimbia sasa.
wala majadiliano.
Wewe unaenda haraka haraka.
Baba, I said, when
Nataka wanaume
I want men
wainue mikono kuombea watu.
to raise up their hands to pray for people.
Baba, mnanisikia?
Are you listening, fathers?
Amen.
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 Wainue mikono wakiombea watu.
To raise their hands to pray for people.
Ya kwanza mikono imetakata.
First, their hands must be clean.
Pasipo hasira.
Unanielewa? Unanielewa? Mikono imefanyaje?
Clean.
Unajua kuna wanaume wenye hauwezi ongea na mke wa mwenzake.
You know, many men cannot speak with others' husband.
Hayamguza hivi.
You didn't touch.
Utampiga ni wako.
Now you are touching her on the shoulder. Is your wife.
Kama wewe ni mtumishi.
If you are a servant of God,
Amen. Hautakiwi kwenda kuona kugusa mwanamke.
I don't have that character to touch somebody's wife.
Hata mtu ana matatizo, hata umejazwa je?
Even if the Holy Spirit comes to you, the head, everything put on you.
Unaombea wa mimba.
When you pray for the pregnant woman, you are a father.
Uko baba. Utakwenda kumgusa tumbo.
Now you are going to touch the womb. Ah, is your child who's there?
Unachafua mikono.
Your hands are making them unclean.
Ule ni mwanamke wa mwenziwe.
Is somebody's wife.
Hata uko kiroho sana.
Even if you can be in spirit too much, if you touch a lady's body, the connection is over.
Ukigusa mwili wa mwanamke, kiroho kinatoroka.
No matter which level.
Baba oye, baba.
Are you listening, fathers?
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Maybe
Neno la pili, bainue bila hasira.
the second one, without anger.
Wanaume wanakasirika sana.
Men, they are having a lot of level of anger.
Si anakasirika.
Yes, until you see them, like they're going to kill somebody.
Unawaza kama atameza mtu. Lakini Biblia inakataa hasira.
But the Bible refuses anger.
Kubaba, Biblia inakataa.
To the men, oh, wanatupa mama. I see.
Hatuyafika kwa baba.
Oh.
Tungali kwa mama. Tungali kwa baba tu. Wanasema bainue mikono bila hasira.
To raise their hands without anger.
Sawa? Maanake msio mkikasirika mnapoteza karama.
So whenever you are
Hasira ya baba
angry, your ministry drops down.
inatowaka zile karama.
Anger drops down the ministry.
Ulikuwa foro, ulikuwa nguvu.
You must be strong.
Lakini ukianza kukasirika
But whenever you are angry, then you are angry, something comes out from you.
kitu kinakutoka. Kama unajua kuna kitu Mungu alikupa,
If you know and you understand that there's something which God gave unto you,
unasikia kama roho yako kama kuna kitu utafanyiaka Mungu,
and you feel that in your heart that there's something you have to reach to,
uwache hasira, uwe unachochea
abandon anger. And so you can push firewood in on the food.
ili yale Mungu alipanga yakafika. Amen. Twende baba.
Amen.
Bila
Pasipo hasira wala majadiliano.
wala majadiliano.
Without negotiation.
Majadiliano za mpira wa kabumbu, mnaangalia
Not football, soccer negotiation. No.
majadiliano za maperezida, marais wa nchi.
And not negotiate with some people outside.
Hii ni kweli.
This is true.
Mkikaa, mimi naona fulani tu.
Whenever you see, I see somebody and me so I see so.
Mwingine anasema na mimi naona fulani. Mpaka mnagombana.
And like you are quarreling.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Niona wakongomani waliuana.
I saw some people killing at each other.
Hii timu yenu ilienda cheza nani, ikacheza Uganda. Kongo ilienda cheza Uganda.
There's another team which went to play soccer in Uganda.
Kama Uganda iliwapigaka hizi
I think a Uganda team beat them 2 goals.
pale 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 Uvira,
In that day were in our city in Uvira, there was a certain young person.
mulikuwa kijana mmoja. Yeye alikuwa anashabikia
He was a supporter of that team.
sana, shabiki oh!
When they scored, somebody took a knife and killed someone, stepped on someone.
Wenzake banyanyua kisu, unashabika juma anatupiga.
Now you are screaming for we are beaten.
Majadiliano ni dhambi.
It means arguments is very, very bad.
Argument.
Is sin.
Amen. Mwache nini?
Majadiliano.
Arguments.
Hasira, majadiliano.
Anger and arguments.
Mwache kugusagusa wanawake wenyewe haitafika.
Don't stop touching somebody's wives. Yes. If your hands are very fast and touching, have a limit and the brakes.
Ili mulevi banagusa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anapendaka mwanaume,
God loves a man,
lakini wanaume hawampendi Mungu.
but men, they don't love God.
Hasa huo vijana mdogo mdogo.
Especially young ones.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
They are we together?
Mungu anawapenda.
God loves you.
Anataka mwanaume awe mzuri,
He wants a man to be good.
tu anamtegemea.
For he's living because of him.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Twende baba, tunasoma pale.
Vivyo hivyo na
Hivyo hivyo
Samely,
wanawake
na wanawake nao
woman
na wajipambe kwa mavazi
wajipambe
to beautify themselves
ya kujisitiri
kwa mavazi ya heshima ya kujisitiri.
with respectful clothes.
Twende.
pamoja na adabu nzuri.
Wakuwe na adabu nzuri katika ndoa zao.
They should have a good respect.
Si mwanamke wewe ndio ushapata tu pesa na sukana.
Because now the woman, because now the ladies, they are making too much money with plaiting.
Nawaambia hii kwenda mnasukana mtaenda motoni.
Now
Unaikalia kusuka unaanza dharau mume wako.
they want to become husband in the family.
Tuko tunavuruga, tuko tunaambia Mungu avuruge ule makazi wote mkuu.
We are telling God to make and secure those works of yours.
Unakosa adabu.
For you have no more respect.
Kosea mume wako adabu.
You are no more respecting your husband.
Juu pesa tudogo tudogo.
Because of small money you are having.
Haujui ndoa ni ya maana mu maisha ya mtu.
You don't know how value is a marriage.
Amen.
Amen.
Kwa sababu watu hawajui upendo.
Because people, they don't know love.
Kitu kenye Mungu aliumba kama hii dunia.
What God, a thing which God created in this world.
Uzao wa mwanamke.
A woman
Uzao wa mwanamke.
producing, a woman is a seed.
Shetani anautafuta. Na mama
The devil is after it. A mother.
ndo uzao, ndo anazaa mwanaume, anazaa mwanamke.
Mother is the one who produces, who gives birth to a lady or to a man.
Na Mungu akamwambia mwanamke,
And God told to the woman,
wewe nyoka,
you serpent,
uzao wa huyu mama
this woman's generation will step on your head.
utakuponda kichwa. Awe mbaba
It can be a man who was born by a woman.
amezaliwa na mwanamke, uzao wa ule mama. Sijui kama mnanielewa.
The seed of that woman will step on your head.
Amen. Mungu anapigana na uzao wa mwanamke. Mungu shetani samani
God, the devil is fighting against the production of a woman.
anapigana na uzao wa mwanamke. Shetani anapigana na uzao wa mwanamke.
She's fighting for this with the seed of a woman.
Mpe mwenzako mkono, mwambie uko uzao wa mwanamke. Mpe mkono.
Uzao.
Amen. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anatafuta uzao wa ule mama.
The devil is seeking for the seed of that woman.
Ndio maana unakuta baba vulana bako hivi hivi tu.
That is how you find this young man like this only.
Wa nyumba moja washakuwa na nywele ndefu kama mwanamke.
But the others are having the long hair like woman.
Hawajui kama ni dhambi.
They don't know that is a sin.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Shetani anapelekesha kizazi cha mwanamke.
The devil is going after the seed of a woman.
Uzao wa mwanamke na shetani ziko zinapigana.
The seed of a woman with the devil, they are fighting is like a wrestling in the ground.
Mnapaswa kushinda.
You have to win.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba, twende.
Amen, amen.
Si kwa kusuka nywele,
Si kwa kusuka nywele.
Not by plaiting your hair.
kumrazi kwanza, na moyo wa kiasi,
Bale ba mama
Those mothers,
Na mtai wa dola 100.
He's having a capital, a business which is having a capital for $100 US.
Unapenda au nakupatia za kuemea dola 10.
You want that husband to be giving money for grocery, $10 for grocery.
Dola 10. Dola 10. Sasa ukianza emea dola 10
Now, when you started doing grocery for $10 from $100,
na uko na dola 100, eba mama,
let us talk mothers.
hizo pesa zitaishi.
May that $100 live.
Lakini kama nakupatia
But if they give you this $10 to manage it,
hii dola 10 uibebe kuwiki, uipeleke kuwiki mara 2, mara 3, mara 4,
to manage it proper, maybe to go to the shop to chop it 2 or 3 times, and then make sure that
unanielewa? Zitakuwa zina namna hizi siku tatu ndio nyingine zinaongezeka juu.
be economical woman, so that remain $90 can go up a little bit.
Moyo wa kiasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa uko unapenda ule mdomo yako ngali kidogo, unapenda ukule.
Now, for your mouth still small, but you want to open it bigger.
Mungu atusaidie.
Amen.
Muwe na nini?
Patience.
Moyo wa kiasi. Twende.
Si kwa kusuka nywele
Si kwa kusuka nywele.
Not as plaiting here.
Si kwa kusuka nywele. Twende.
wala kwa dhahabu na lulu
Wala kuvalia ile manani nondo naomba mume wako nyana.
Or to have those expensive jewelry, which cost a lot of money.
Pesa hana. Unaanza muombe na wewe uvale namna uvale manguo za kifahari.
Because you saw someone like that, you want also to compare with that lady.
Unabomoa na ndoa.
And even your marriage is damaged.
Twende.
wala kwa nguo za thamani.
Ndio. Wewe uko nalilia uende uvae zile nguo za dola 200 na hamna pesa.
You want a very expensive clothes, 200 US. You have capital for 100 US.
Mungu atusamehe.
She could steal.
Twende.
10 tunasoma bali kwa matendo mema
Mbali kwa matendo mema.
But good deeds.
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Amina. Tuko pamoja.
Are we together?
Amen. Tuko pamoja.
Are we together?
Hebu wafichike hiyo verse hawa watumishi wa Mungu.
It doesn't matter how this servant of today can hide that verse.
Lakini naongea.
But still speaking.
Mnaelewana?
Are we together? Are we agreeing?
Tuko pamoja.
Are we together?
Hii kusuka ndio inawaweka hapa South Africa.
This is plaiting. This is the reason why you are here in South Africa.
Kusuka, kushona.
To plait, to sew.
Si ndio?
Is it true?
Sasa wewe sasa wa kusuka ndio unajaribu.
So you who is plaiting is the one who is making yourself worse.
Mmoja ananiambia sema cha 10, sasa tukitoa cha 10 kwa ile ya kusuka. Ndio mmoja alijibu.
Oh, the other one asked the mother that now if we give the tithe from that money which we receive from plaiting, is it received?
Nikamuuliza na mimi,
And she asked back,
kwa nini usiseme juu ya ufalme wa mbinguni, unasema juu ya kutoa sadaka?
why you don't speak for entering the heavenly kingdom? Now you are speaking for offering,
Ufalme wa mbinguni uko mkubwa
which is higher than others to enter in the kingdom of God than the offering.
kuliko sadaka. Ungeniuliza sisi wa kusukana hatutafika mbinguni?
You could ask me, who are doing that work of plaiting? Are we going to reach heaven?
Jina la Bwana. Amen. Watu ni kuamua.
People is to decide.
Na ukiamua Mungu ataleta kazi nyingine.
If you decide, God will make another way.
Mungu ana haja ya nafsi ya mtu kwa leo.
God is looking for the soul of somebody.
Leo unakutana kila mtu kwa busy.
We can see everybody is busy.
Kwenye Mungu anaanza kutumikisha sisi baba vidonda tuje tunakutafuta mpaka kwako, mpaka nyumbani kwako.
So imagine if God can allow us who and we are unable to come from far until to your house seeking for you.
Mungu kwa atafuta mtu.
He is looking for somebody.
Amen.
Amen.
Mimi nikikwambia kwenye nilizaliwa
If she can tell you where she was born, she could not be here today.
singekuwa hapa leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakongomani mko wangapi huko mfano mkono?
What?
Jina la Bwana libarikiwe.
How many Congolese or Prescott?
Amen. Mimi nakwambia natoka Uvira.
She said that she is from Uvira.
Lakini siko Uvira mjini.
But it's not in the city of Uvira.
Nilizaliwaka mbali, inaitwa Rwindi.
Lwindi.
Rwindi.
Oh, she's from another area called Lwindi.
Mbali.
Very far from the city of Uvira.
Natoka huko.
She came from there.
Nikaingia Rubuga.
She went to Rubuga.
Mumilima huko kwenye vijiji vijiji huko.
Nilijazwa Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8.
She felt the Holy Spirit, she was 8 years.
Miaka 12 nikabatizwa.
12 years baptized.
Kaendelea na uimbaji.
She continued with singing.
Miaka 14.
14 years.
Nakaanza tongozewa niolewe.
She was proposed to be married. 14 years.
Mko mnafuata? Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 15.
15 years.
Amen. Miaka 15.
15 years.
Bananipelekesha niolewe.
She was forced to be married.
Amen.
Like or not.
Nilikuwa kaimbaji.
Really, when she could sing, whenever she could start singing,
Nikianza tu kuimba, hata wavulana walikuwa wapi?
well, even if a young man could be where only the voice, her voice, will attract them.
Sauti yangu inaanza wavutia. Sauti yangu inaanza wavutia. Ule mtoto ndamuoa.
That one, I'll make sure I marry her.
Sitakubali wanitangulie.
I can't allow someone to overtake me.
Wanakuja kwa baba.
They came to their parents.
Mimi ndaweka kwanza mali.
I'm going to pay my price.
Au anakuwa na iko
When she comes a little bit up, so no one can take her.
karama
Ministry.
ikaanza kunitafutia kuolewa.
He started looking for her to be married.
Amen.
Amen.
Karama ya mtu
Only somebody's ministry, there is wealth and there is also a temptation.
muko utajiri na muko jaribu. Ndio wenyewe tuma anapata jaribu ya hivi.
That is why she has been tempted like the way she is.
Lakini kwa leo nishaona haiko jaribu.
But today, she found that it's not a temptation.
Nishaona ni baraka.
She sees it's a blessing. Yeah, Sana God.
Basi ningefika kwa South Africa.
She's not sure if she could not be the way she's unable, if she could reach South Africa.
Kuna jaribu ingine ya kufungulia mlango.
There's another temptation which opens doors.
Vita ingetokea.
If war could not come,
Kama vita vingetokea Kongo,
if in DRC could not be war,
makanisa amngefika South Africa.
maybe you could not be in South Africa as you are.
Nimefika Malawi nakuta makanisa zote.
When she reached Malawi, churches, they are tuck shops.
Nikafika Uganda, nikafika Uganda makanisa yako.
Uganda, tuck shops, churches.
Nilifika Kenya kule makanisa.
Kenya, we can't say.
Injili inaenda.
Gospel is spreading.
Mungu alisema vita ingia Mkongo usambaratike mpaka injili.
God allows the world to be in DRC so people can be dispersed, can be discarded.
Wanasema tunateseka sisi wa Kongo, tunateseka. Kumbe Mungu anasema injili inaenda.
People that are crying in Congo, they are suffering, they are suffering, they are suffering.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama kuna mtu hayatoka Mkongo, Mungu angali anamtafuta.
And if there's somebody who God is still looking for and is still in DRC,
Ndio maana vita ingali.
that is the reason why war is still there.
Mpaka huyo mtu atoke naye aende.
Until that person comes from DRC to where God wants.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the name of Jesus be praised.
Hii ni vita, hii haiko vita vya Mungu mnamshinda.
This war which is the Congolese are facing, it doesn't mean that God is unable for it.
Kumaombi ya Wakongomani tunaomba.
How people Congolese are praying, they can pray.
Lakini wanaleta hapa wapigana.
But every day,
Wanaleta South Africa kule iko kule, Tanzania iko kule.
South Africa is there, Zimbabwe army is there, but still.
Bote wako wanapigana vita hivi. Unawaza ni vita si Mungu yeye peke.
Do you understand that God is there?
Na wanapopigana hawatoki pale pale.
And when they fight, they don't live there.
Hawachukui nchi yote.
They don't take the entire country.
Hawafiki hata mjini.
Even in the city, they don't reach.
Bako tu hapa hapa mporini.
Only in the forest, they are remaining there.
Mwake napita, mwake napita.
Yes, yes, again and again.
Mungu atubariki. Mungu anapenda watu wasukume waende nchi za Ulaya.
Yes, God is allowed that people should be from there so can be in overseas.
Kule mnawaza mnaendea raha kule, hamwendee raha.
No, you are not going there for joy.
Kule mnaenda msukume kazi ya Bwana.
There you are going to spread the gospel.
Amen.
Amen.
Wanasema naenda tafuta pesa nipate dola. Hauna dola unaendea kule.
Other people, they are saying, no, we are going there to look for money, to make money.
Mimi niko na siri yote Mungu aliniambia.
She had the whole secret which she has been received from God.
Jina la Bwana libarikiwe. Aliniambia kama akifika kule, muda wangu utafika.
God told her that whenever they reach there, my time will clock.
Ndakuwa naamusha mtu, namwasha moto mpaka mzile nchi za Waarabu, mpaka mzile nchi zenyewe zina jina langu,
I will be raising somebody, fire in the person, and be in Arab countries where my name is not yet, so they can go and spread.
watakuwa wanaenda wanalalamika, mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Believe in Jesus. Believe in Jesus.
Na wakilalamika wanakatwa vichwa.
And when they spread the gospel, they are cutting off their heads.
Lakini jina ishasema mwamini Yesu.
But believe God has been spoken.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Now, she has been tempted for being married.
Ukainuka kijana wa mwimbaji mkwaya.
Huh? In somebody, a young man in their choir rose.
Akaniambia nakupenda.
Ah, I love you.
Nikamwambia mimi hapa kuna mwenzetu napenda. Huwezi penda watu wawili mkwaya
And she told that guy, no, here in our choir, you can't love two. You have already someone, and me second, never.
Akaniambia hapana.
And he said, no.
Mimi namwacha ule.
This one, I'm going to divorce it.
Mama ananituma kwako.
My mother tell me that only you.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Kumbe ni kikao kimefanyika mwachawi.
Without knowing that it was a evil spirit meeting.
A meeting.
Ule dada naimba sana.
That lady, I can sing. Eh?
Kumbe tufanye nguvu zote aolewe katika sisi wachawi,
So let us make sure for her to come in our family.
aolewe na mtoto wetu mmoja.
So if in our evil people, one of our children can marry her.
Akishafika kwetu
So whenever can be in our area, so we can teach her how to be a witch.
tumfundishe uchawi. Ile karama ya kuimba
That ministry of singing,
haifai, haitumiki mchawi.
she can do it while she's trained by us.
Ule kijana mwenyewe alituma hakujua.
That young man who was sent didn't know, was a victim young there.
Mungu atusaidie. Hakujua.
Didn't know.
Naye anasukuma tu.
He was just sent without knowing.
Wakati alipokuja mimi nilimkataa.
When he came, she rejected him 3 times.
Nikamkataa mara tatu. Mama
Mother told her, this your colleague in the choir.
akaniambia hivi, huyu mwimbaji wako baba yako anasema unitume kwetu,
Your father say that you should send him home so we can reject him.
tutamfukuza. Na mimi nikasema hapa ninapona.
And she said, here I'm saved.
Juu baba akinifukuza hatarudi tena.
So if her father can reject him, he'll never come back.
Nikamsukuma kwa wazazi.
And he said, no, go to the parents.
Baba akamwambia, uko mtoto wa watoto wengine,
And the father said, you are a child among the children.
leta mali.
Bring Lobola.
Huku wamenidanganya,
Here she was light.
huku wamenikubali.
There, the young man was accepted.
Akukupita siku ngapi?
Not long period came.
Analeta na mali.
Lobola has arrived.
Mimi nikiona tu mali zinakuja.
She just see the Lobola on the table.
Nauliza baba.
I asked the father,
Baba ananiambia utaolewa.
like or not, you are going.
Akaniambia kama hutaolewa
And if you are not getting married,
nitakuvulia hii suruali.
my trouser, I'll show you where you came from.
Nikakataa, nikabidi nikubali kuolewa.
I had no option. I had to be married.
Wakati nilikubali kuolewa,
When she agreed,
tulikuwa tunazoea maombi.
they were used to prayer sessions.
Bavulana na wasichana mzoee maombi.
Young ladies and men, be used to prayer and you'll understand the goodness.
Utajua maisha yako. Mimi sasa nikaenda kuona, tuko na wenzetu tunaombaomba tu.
When they were praying with the colleagues,
Lakini huku mimi bashaweka mali.
but here in the family, Lobola has entered already.
Tunaomba mtoto mmoja mdogo wa miaka 12
A 12 years young person,
akapita na jazwa,
the Holy Spirit come to her and she was revealed and told her, that young man you are going to is not yours.
akafunuliwa, akaniambia ule mwanaume unaenda olewa naye haiko wako, si namba yako, mwenye atakuoa ngali nyuma,
It's not your number. The one who will marry you is still behind.
subiri wako.
Wait for yours.
Ule mamkwa wako anadanganya, unaona anaingia kanisani,
Your mother-in-law is lying. He's coming to church.
lakini ni mchawi.
But hey, there
Is weak.
Na wanakunywa na meza ya Bwana.
is a witch. And they are the Holy Communion, they are drinking that no one's business.
Bachawi leo wako makanisani.
Which people, they are locked up in the ministry in churches.
Mwenye aliniloga kukuwa mpagani.
The one who did her like the way she is was not a pagan.
Mungu akasema,
Alikuwa mpagani, hangekufanya kama mpagani.
ya, alikuwa kanisani mpagani
Sio Mkristo, alikuwa mpagani. Hakuwa anaokoka.
Anaokoka yuko kanisani na kunywa meza ya Bwana.
Hakuwa anaokoka. She was not saved. That person was not saved.
Iko na Amen.
Amen, amen.
Na mimi wako hapa wako Wakristo hapa. Hapa wako hapa si Wakristo.
Basi kwa Mkristo ndio kuokoka. Amen. Amen, amen.
Can you say that is a Pagani?
Mungu ndio anajua sasa.
It's God who knows now.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio nikatoka nikakataa kuolewa.
And now she refused to be married.
Lakini wakanifukuza, hawakuamini unabii.
But she was rejected. They didn't agree with the prophecy.
Mungu akasema mara mbili.
And God spoke for the second time and said,
Akaniambia hivi, ule mwanamke mchawi
that witch lady should give you witchcraft to be taught or to be trained to be a witch also.
atakupa uchawi, uwe mchawi. Anataka amuue mume wako huyo mwenye atakuoa.
She wants to kill the husband who's going to marry you.
Anaona atamgundua, atamjua.
For that your mother-in-law sees that will be known.
Kumbe anaona wewe ukiolewa mule,
So she sees that once you are married in that family,
yeye ndio akulombe mtoto wake.
she will ask you his son.
Wewe ndio utoe baue.
So you can give his son to be killed.
Kama familia itaenda natafuta nani aliua, nani aliua,
So if the family members can go there and then to look who killed, who killed.
bakakukute wewe.
So you can be found.
Na batakukimbiza na mawe, utakufiaka chini ya mti.
So you can be stoned. You'll die under a tree.
Usiolewe.
To don't be, please don't be married.
Hapo Mungu uko naongea.
God is speaking.
Akaniambia hivi,
And she told her, if you stand firm,
ukipambana ukashinda kuloga,
if you stand and you refuse to be a witch, you'll be witched.
batakuloga. Usiolewe.
Please don't be married.
Lakini wazazi wakasema utaolewa.
But their parents said, like it or not, you are going.
Mchungaji akasema, mshirika wangu uko vizuri, uolewa tu, sio uongo ndio uongo.
And his pastor also, for maybe he didn't have the ministry of prophecy to see. He said, no, my daughter, you have to.
Unajua wachungaji wanapenda kuongoza watu wengi.
You know, pastors, they like to lead many people.
Hata mwambie mtu wake ni mbaya, hakubali.
Even if you can tell a pastor that this woman you are leading, this guy you are leading is a evil, you tell him you want to take my sheep outside.
Wanapendaka watu waongoze watu wengi.
For they want to lead the big ministries, the Holy Zeerust one church themselves.
Hata wamwambie huyu amezini.
If you can tell this one, I found him or her fornicating yesterday.
Kama anampatia hata kapesa,
If he's giving some money, you can't tell, no, you are the one who fornicated.
hauwezi kia na kuogopa. Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Ndio kazi ya wachungaji.
That is the role of a shepherd.
Na ndio maana mimi niliumia juu ya mchungaji.
And that is why she suffered because of the shepherd.
Kwa sababu nilikuwa nimekataa kabisa.
Because she refused totally.
Baba hangeniweza.
The father himself could not make it.
Mungu naye ananiambia usikubali, usikubali.
And God told her, don't, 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 don't.
Lakini mchungaji akanisomea Biblia.
But because the woman, they agreed, they listened to the pastors too much. And then the pastor read the word.
Akasema hivi.
And he said, the Bible says, the child will submit to the father and the mother.
Biblia inasema hivi. Mtoto atamtii baba na mama, ndio siku zake zitakuwa kwa nyingi.
So you can have long lives.
Sasa wewe ndio pesa nasoma. Sasa wewe unakataa kuolewa,
Now you, the parents are telling you now you refuse to get married.
unasema Mungu anasema, Mungu anasema.
And you are saying that, oh, kumbe pastor nabo hawasikii mambo ya Mungu. Now you are telling us that God says, God says, and you are refusing to get married.
Ndio nikaolewa kupitia hili neno.
Now because the pastor told her and read the scripture, now she went.
Ndio nikasema basi niolewe hivyo.
Okay, let me go. My father said, the shepherd has said, nothing, no one is beyond. Let me go.
Na mimi nikaomba Mungu.
And she prayed also God.
Mungu, nikifika mule
My God, once I arrive there, I have to wait.
niko na maneno mawili: kuloga, kulogwa.
To be a witch or to be witched.
Maana mambo mawili.
Those I can't miss both of them.
Na mimi nikachagua kulogwa.
And she chose to be witched.
Nifanye nini? Hakuna ngine dawa.
There was no other option.
Mungu
There was two options, to be witched or to be witched.
ananiambia kushinda jaribu nisiolewe.
And God told her to overcome this temptation to don't be married. Lakini ukasikia mchungaji na baba.
Nikasikiza mchungaji na baba. Na niko na mtoto wa miaka 15 kimbia 16. Siyakuwa na akili ya kujisimamia.
And she was still 15 years, she's going to 16.
Siyakuwa na akili ya kujisimamia kama vile mtoto nimeshakuwa na
She could not say, she could not be, she was not yet mature to stand strong.
na tulikuwa kule vijijini mapori nini.
And there to our rural areas, everything can happen.
Lakini mtoto wa mjini hauwezi kumuoesha hivi.
But a lady from a city, you can't just walk up and say, God, you are married.
Mimi Kwetu.
And she ran from the home. When she came back,
Mchungaji neno lake likanirudisha ndani mwetu ndani.
the scripture from the shepherd took her back home, for she was no more at home.
Nikarudi tena nyumbani kwetu.
And she came easily to home now.
Narudi Jumamosi.
She came back Saturday.
Jumapili baba na atangaza.
Monday, the father announced,
Mimi nataka nina neno la kusema Mungu kanisani.
I have a way to speak in front of the congregation in church.
Kale katoto pepo zimetoka.
That small girl, the evil spirit came out from.
Wewe mwenzangu anaambia ule mwanangu.
And the father told her mother-in-law.
Na mume wangu alikuwa wote mle mle kanisani.
And her husband was there in the
Mwisho mkachukua kabla zile pepo ziarudi.
Hey, you two people, mother and the son, come and take this small lady before this evil spirit comes again to her.
Wote wakasema na msimamizi na wakasema ndio pepo ziarudi mbele.
Hey, even the pastor, the service leader said, no, make sure, take before the evil spirit comes to her again.
Hiyo ndio kisi na niliolewa.
That is how she got married from church, not from the house, from the city of the church.
Mungu ni mzuri.
God is a good, a good one.
Ningefanya harusi,
So if she could do what wedding, she could be lying.
si ningesema uongo. Bangenilapisha.
Or she could vow.
Si ndio? Unampenda?
Do you love him?
Anakataa.
She could not refuse.
Nasema nampenda.
Kweli?
Kumbe na roho yangu haimpendi.
Oh, she could say through the mom. She could say through the mom that she loves him in the heart. She doesn't.
Ningeheshimisha watu niseme uongo nampenda, kumbe simpendi.
She could impress people, but herself, her inner self doesn't.
Mungu akaona niende hivyo tu.
And God tells her, just go.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen. Na mimi mkwenda mkujikubali wanasema ile neno.
Amen. For her to accept that way.
Mungu akatoka akaniambia tena mule mule mtoto wakaja wakaniambia.
And God allowed the same children to come to tell her, you accept to be married.
Umekubali kuolewa. Tunakupa alama ya kujua kama ni Mungu ndio alisema.
We give you a mark to tell you that God has spoken.
Hata walitupiga.
Even they beat us.
Ule mtoto walimpiga mbele
And those children who spoke, they brought the prophecy, they were beaten.
Ukaanza niambia.
And they told her, when you reach there where you are going, you give birth the first one, a young lady.
Ukifika kule tazama mtoto wa kwanza mwanamke, na mama mkwe atamloga mtoto atakufa.
And your mother-in-law will witch the child, and the child will die.
Ndio utajua kama Mungu alisema.
And now you will agree that God has spoken.
Ukianza kuzala mtoto wa kiume,
If you start with a boy, it means it's not God who spoke.
maana si Mungu aliyenena. Tunakupa alama utaanza mtoto wako wa kwanza wa kike
We give you a mark, which we give you a sign that you will start with a lady, and the child will be witched until to the death.
na mtoto na mtoto atamloga na mtoto atakufa. Nikaambia Mungu hivi, nimekuelewa kama uliongea,
And she told God, I understood that you spoke.
najua.
I know.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini unisaidie nikalogwe,
But help me, God, to be witched.
nisilogwe.
For me to don't witch.
Nikakuwa naomba nilogwe,
She was praying to be witched, and she went to be married.
nikaenda nikaolewa, naombaka nilogwe.
She has been asking to be witched.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi maombi yangu nilogwe.
Her prayers was to be witched.
Kwanza pambana na wachawi.
She was fighting with the witch ones.
Amen. Tunakuwa na saa ngapi?
20h18 minutes.
Maana saa inaisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ishaisha na mnanyamaza kimya.
Endelea mama.
Amen. Na tutakuja kuanzia hapa hapa.
Endelea.
Hapa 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 ndio sikia hapo itakuwa hapa.
Yeah, we will continue the seance on the following day.
Endelea Izalina.
Saa ngapi?
Tutakuwa siku ya posho. Siku ya posho haitakuwa na maombi, itakuwa tu ibada, itakuwa na ibada.
Mchana.
Usiku magharibi.
Magharibi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Tutakianzia hapa hapa, si ndio?
Endelea.
Asante. Mbona mnaniendeleza mimi sina saa.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema niendelee. Kaza roho ndio endelee.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ule mimi sasa mkufika mwa ile ndoa, bale wachawi
When she got to the family, those witches,
bakanitokea na nanikaribisha sasa.
they came to her to welcome her.
Tuseme balikuwa wadogo sana wenyewe hapa
A few who were not having their system, they are not connected in their system.
Ni wengi ndio walikuwa wachawi. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Nalala na usiku kwenye ndoto.
When she was sleeping in the dream, they came.
Bananitokea. Nasikia wananilamusha lamusha.
They touched her, wake up, my friend.
Nikalamka nikakaa.
She woke up and said,
Shuka kitandani.
be from the bed down.
Nikashuka.
And she did.
Bakaniambia piga magoti.
And she was told to kneel.
Niko naona kama niko kwenye ndoto.
She could see like she's dreaming, but she was not.
Na nilikuwa kwenye ndoto. Nao wamama wote mnasikiaka bachawi.
And this woman, you hear that they are witchcraft.
Banalogeaka kwenye ndoto.
Huh?
Hao wote mnasikiaka bachawi. Banalogeaka kwenye ndoto.
Oh, they witch, they are do their business through dreams.
Hakuna mchawi anaweza kuja akakwambia hivi, tuanze kuloga.
There's no witchcraft who can come and tell you, let us start to witch.
Utakubali?
Do you agree?
No.
Lakini banakujaka kwenye ndoto.
But they make sure they come when you are sleeping through dreams.
In dreams.
Ndio maana ombea ndoto zako.
That is why you must make sure that you pray for your dreams.
Hata wakwenda kwa Freemason.
Even those who are going to Freemason, even the other mama,
Hawa baba bote. Lazima bote pamoja.
all those people who are going to Freemason,
Wote wanaingiaka kwenye ndoto.
they come through dreams.
Napenda kukuambia ombea ndoto.
I would like to tell you, make sure that you pray for your dreams.
Ndoto ndio walikuwa wananitafutana.
They take someone through dreams.
Niko nakwambia namna nilishinda.
I'm telling you how I overcome.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nikakaa chini.
She sat down easily.
Wakaniambia piga magoti.
Kneel down.
Nikapiga magoti.
She went on the knees.
Naangalia watu siwajui.
But she could not even recognize people.
Mimi niko naona kama ni watu tu wanakaa, ninaona tu niko mchawi.
She could just see that people are sitting, but she was under dream.
Kumbe niko kwenye ndoto. Wakaambiana hivi.
And they were telling each other,
Mkapige.
beat her. She's very rude.
Wakanisogelea.
And they came closer.
Wewe kanisani
You in church,
unapochukua mic unaanza imba.
when you take your mic, you start singing.
Unawazaka kama hatutakupata.
When you think that we can't catch you, where are you today?
Leo uko wapi? Tutakupiga.
Pastor Shapal will beat you until you feel.
Leo utashuta.
You will feel it.
Nikasema baba wale wachawi wa kanisani hawakuwa
Those the same church members, which ones?
wakasimama katikati.
They stood in between.
Mimi niko katikati, wakasimama wakanizunguka.
They surrounded her. She was in between.
Wakasema hivi, mumpige kesho asubuhi
And they said, make sure you beat. For tomorrow morning, she should not be able to wake up.
ashindwe kuamka. Ndio maana unakutanaka watu wengi wanalogeaka.
Sasa mwili wako alikuwa wapi?
Si mtoto iko hapo nayo anajua.
Okay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana watu wengi analalaka iko salama,
That is why many people, she or he sleeps well.
analamuka bashaponda mwili.
But when the person wakes up, you feel
Haya.
the body is not his or hers.
Ndio maana unapaswa kukesha, kesha kimaombi.
That is why make sure that you pray again and again.
Jina la Bwana libarikiwe. Kesha kimaombi.
Make sure you pray again and again.
Na akasema tutampiga ashindwe kuamka asubuhi.
And we will beat her until she fails to wake up tomorrow morning.
Sasa nasema nishindwe kuamka.
When they said that I should fail to sleep to wake up,
Sasa niko kwenye ndoto hapa.
and she said, no, here now, I'm no more dreaming.
Wakaanza pangana sasa namna watapiga mwili wangu.
Now they were planning how to beat her body.
Wakasimamisha mmoja kando yangu hapa.
The first one stood, the other one
Wakasimamisha mwingine hapa. Mwingine hapa.
in front, and the other one behind.
Mwingine hapa nyuma.
Four people.
Mwingine ndiye anasimama pale hivi.
The other one behind the first, and he was leading.
Anaambia wale wenzake, wewe mwenye mbele yake ukapiga hapa.
You who's in front, make sure you beat on the first.
Wewe mwenye uko hapo ukapiga hapa.
You who's on the side, the right ear.
Na wewe hivyo hivyo.
And you the other one, the left one.
Na wewe hivyo hivyo.
And you at the back.
Ndahesabu mara tano.
I will count 4 times.
Nikihesabu mara tano, mkapita mnapiga.
When I reach 5 times, on the same time beat, so she can feel.
Wote wakafanya hivi. Ndio, ndio, ndio.
And they agreed.
Akamwambia mnyanyue mikono.
Raise up your hand. 1.
Akanyanyua. Akaanza hesabu.
She started counting.
Akaanza 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Wakati alisema 5, wakaleta mikono.
When she said 5, hey, the hand came closer.
Wakati wanaleta mikono hivi, na mimi nikasikia Akafungua.
When the hands came closer, And she had her mouth open.
Nikasema kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus,
hakuna mchawi atagusa mwili wangu.
no witch will touch my body.
Ile mikono ikasimama hivi, hakuna alishusha, hakuna aligeuka, hakuna mwenye alitikisika hivi.
Those hands stood. No one dropped. No one pulled back. No one shaken.
Nikasimama mimi katikati yao.
And she stood in between.
Niliwaambia nilijazwa Roho nilikuwa na miaka 8.
She told her that she started feeling the Holy Spirit when she was 8 years.
Na nikatubu dhambi za kitoto nilikuwa na miaka 8.
And she confessed the sin for the young age when she was 8.
Sikufanyaka tena dhambi.
And she didn't sin again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikasimama watu wote huko hivi.
And she stood, all the hands were up.
Nashukua kamoja kamoja.
And she took one after another.
Nakakamata hivi.
She took and slapped.
Napiga kwa jina la Yesu.
She was not being slapped, but she slapped.
Nikipiga vile mtu simuone, anapita napotea.
And once she slapped, but she could not see anymore. The person disappeared until she finished all of them.
Nikamaliza tote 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 nikamaliza. Niko pale, niko naona niko chumbani kwangu.
But she could see that she's in her room.
Nikasema acha niende huku sebuleni.
And she said, let me go to the sitting room.
Nifungue mlango wa kuangalia sebuleni.
And when she went to open to see in the sitting room, when she went to open to see people, a lot,
Kwenda kufungua mlango hivi, kuangalia watu hivi, wamejaa. Bako na mpanga, bako na nyama, kwa wanagawa nyama.
my pangas having meat, they are sharing meat.
Naangalia nyama ziko mezani,
When she could see the meat on the table,
mikono ya mtu,
people arms, people legs,
miguu ya mtu. Wakati wananiona
when they saw her,
wakasema banamleta.
and they said, you bring her so they can slaughter now.
Nikasema ndio ndio banamleta. Banamleta.
They bring her.
Kulikuwa baba.
There was a man.
Hakuna mwanamke wanalogaka bila laana.
There is no group of mother who witch without a man.
Huyo baba ndio alikuwa anapasua manyama,
She was a butcher, cutting,
anaweka fungo fungo.
packing, packing, so everyone can receive his package.
Sasa alisema wanamleta, akaambia ule wa kugawa nyama aanze kugawa zile nyama.
So when they said that they bring her, they told her the one who was distributing or sharing the meat.
Ile sana nyanyua hivi anipe, wakasema mumpe sasa.
When she took, so he can give me.
Nikasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo mpotee na nyama zenu.
And she said, in the name of Jesus Christ, disappear. And with your meat.
Wakapotea.
It disappeared.
Nikaona meza hakuna watu, nyumba yote imekuwa safi.
And I saw on the table no one. The house was clean.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Kama leo mko mnakufa kufa sana.
If today you are dying again and again,
Najua kuna watu walitoka Kongo wanakimbia wachawi.
I know other people among you came from DRC running away because of the witchcraft.
Kuna watu wanatoka manchi zao wanakimbia wachawi.
They are coming there, they are afraid.
Mchawi hawamkimbiagi na miguu.
A witch, they don't run from her or him with their leg.
Hivi tunafunga milango.
We close the doors.
Wanataka toka kule kote wakuona.
Once we sleep, we close our doors, but they come there, come to look for us. Not here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchawi hawamkimbiagi na miguu.
A witch, you can't run from him or her with a leg.
Mchawi unaikalaka Mungu ndani ya Yesu Kristo.
But you run from that person when you are in God.
Amen.
Uache dhambi.
Leave sin.
Unaambia mchawi loga.
And you tell that witch, you can do your work.
Ukiacha dhambi unamwambia niloge.
Once you leave your sins and tell the person, witch now, the person cannot be able.
Hawezi kuweza. Kitu niko na kuongelelea, mimi nilikaa na mamukwe.
What I'm telling you, she stayed with her mother-in-law.
Nikala sahani pamoja.
She ate with her.
Hakuweza kuniloga.
But the mother could not witch her.
Alikuja kuniloga.
She felt.
Mbingu zilimruhusu.
The heaven allowed her.
Lakini nilimfanyaka hivi.
But she sweat because of that.
Hata aliloga.
Even if she did.
Ndio vile niko natembea.
But even if she tried, but she's walking today.
Wewe unaloga kama mtu kapasuke tumbo na kanatembea.
They are witching at somebody that the womb can be divided, but the person is still walking.
Utasema kweli uko mlozi. Uloge kama mtu.
Witching somebody, the womb to be opened, the inner womb to come out, intestine to be divided and to be thrown, and the person to walk.
Tumbo ipasuke. Tumbo utoke nje. Na utumbo katike. Au tupe. Na mtu atembee. Utaniambia uchawi una nguvu.
You want to tell me that witchcraft has power?
Unapochukua maisha yako unayapa Mungu,
Once you take your life and you give to God,
basi jina la Amen.
enough. Amen.
Hata usiende kwa waganga wa kienyeji, yani
Don't go to traditional doctor. They finish your money.
Yaani usilete dawa sio chapala hii.
Don't bring your something you tie to whatever you put. No, only God.
Ukiamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, ukaacha dhambi, Bwana, wachie Mungu mchawi.
Once you believe to Jesus Christ to be your Savior, you live in the sin. Tell God, take over for witch witches.
Mimi nilipambana nao wakashindwa.
And she got courage and they fell.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niliamka asubuhi.
She woke up morning
Nikaingia kwa mama.
and she went to her mother.
Nikamsalimia. Si niko nyumba, niko kwa mafiga yake.
Or she went to the mother-in-law when she was still in her kitchen and she greeted her.
Niliolewa tu.
She got married.
Akaambia mtoto wake,
And the mother-in-law said to his son, my son, this is your wife.
wewe mtoto wangu, huyu mke wako asipigake vyake.
Make sure that she not cook her own on my kitchen.
Aikale hapa hapa kwa mafiga yake. Mtoto wake na akakuja.
And his sons came.
Wewe ukipiga vyako
You. Any single day you try to cook yours, home you see where you come from.
unaenda kwenu, utaikala kwa mafiga ya mama yako.
You will remain to my mother's kitchen.
Unanielewa?
Are you understanding me?
Mtu ashakwambia yeye ndio mchawi,
A person is telling you that is a witch,
tena ukale kwa mafiga yake.
but remain to his kitchen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tuna Mungu asiyeshindwa.
There is God who never fails.
Hata unaikala karibu na mtu mbaya,
Even if you are next to a bad person,
mbingu zitakushikilia.
heaven
Mungu hatakuacha.
will hold you.
Amen. Mungu atapambana tu.
Heaven will hold you. Be courage.
Mungu atapigana tu.
God will fight for you.
Mungu atakulinda tu mpaka kieleweke.
God will protect you. Things will be understood. But
Hata kuacha.
will never leave you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama mwenzako mkono mwambie acha woga, kaa ndani ya Yesu Kristo.
Tell your neighbor, don't be afraid. Be in Jesus.
Amen.
Don't be afraid.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zile saa zetu zinaenea. Si ndio?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus. Praise the name.
Tunasoma neno la Mungu, tufunge hii neno hapa.
Let us read the word of God so we can close.
Lakini nilikwambia tutembee katika mwanga, katika nuru,
But I told you, let us walk in the light, because dark is coming.
kwa sababu giza nakuja. Sasa tukaribishe nuru, tuachane na mambo ya giza, ili Yesu Kristo atembee na sisi.
Let us welcome lights and leave darkness issues so God can work with us.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tuone kama Mungu atatuvusha.
To see if God cannot leave us to cross.
Tunasoma Ufunuo 3 mstari wake wa 2.
Revelation 3:2.
Inasema nini?
The book of Revelation chapter 3 verse 2.
Kitabu cha Ufunuo 3:2 unashuka.
Kitabu ya Ufunuo sura 3 mstari wa 2.
You go through.
Amen. Inasema hivi: uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia.
Fix the remaining issues.
yanayotaka kufa.
Haya mambo yanayotaka kufa.
This thing which is about to die.
Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika
Sikuona kama matendo yako yamekamilika
I didn't see that your actions came to the fulfillment
mbele za Mungu wangu.
mbele za Mungu wangu.
before your God.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka namna mlipokea
Remember how you received
na jinsi ulivyosikia,
na namna mlisikia,
and the way you heard,
yashike hayo na kutubu.
mkayashike mkatubu.
so you can repent.
Walakini musipokesha
Kama hautakesha, ile giza inakuja.
If you can't watch, if you can't watch, if you're not going to watch, the world is about to finish.
Kama hautakesha, dunia inataka isha. Jina la Bwana libarikiwe.
itakuja kama mwivi,
Wewe kama hautakesha, nakuja kama mwizi.
If you're not going to watch, it will come like a thief.
wala hautajua siku wala hautajua saa itakayokuja kwake.
Hautajua saa wala siku yenye Yesu atakuja.
The time, day, moment, you never don't know when God, Jesus will come earth.
Tuendelee ama? 4. Lakini unayo majina machache
Ungali na majina machache
But you're still having a few remaining names
katika Sardi,
katika kanisa la hapa, katika kanisa la mchungaji mko watu wachache.
in the church and here. In the church of the shepherd, there are still a few people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mko watu wachache.
Churches, few people still.
Aha.
Watu wasioyatia mavazi yao uchafu.
Uchafu.
People who are not making dirty their Clothes.
Pia mwenzako mkono muulize, huko mwale wenyewe hawatii mavazi yao uchafu.
Ask your neighbor, are you among those people who are not making their clothes dirty?
Jina la Bwana barikiwe. Twende.
Nao watakwenda pamoja nami hali
Wale watakwenda pamoja na Yesu Kristo.
Those who will go with Jesus Christ,
wamevaa mavazi meupe,
Hali wamevaa mavazi meupe,
they will be wearing white clothes.
ndio watatembelea nuru.
They will go with light.
Hawatembelea nuru ngali mchafu.
You can't go in light when you are still dirty.
Nguo zako zimechafuka kwa kutetana,
Are you gossiping? You are dirty.
zako zimechafuka kwa kila njia mbaya.
Many ways making you dirty.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende.
kwa kuwa wamestahili.
Wamestahili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea.
Tunataka tustahili, si ndio?
Amen.
Tunahitaji tustahili.
We have to deserve.
Hata watu wanakudharau, lakini pambana ustahili.
Even if they underestimate you, make sure that you should deserve
Tubadilike.
to change.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutafute Mungu kwa nguvu.
Let us look God with courage.
Watoto wetu tuwafundishe kiroho. Watoto tuwafundishe kiroho.
Oh, let us teach our children to be in spirit.
Onesha mtoto nuru ya uzima.
Show your child the light.
Utakuja kujuta uko motoni na mtoto uko motoni wala uko mbinguni.
You will regret when you are in heaven, your child is in hell.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy.
Nataka tuombe Mungu.
We want to pray God.
Lakini neno la kuachia.
But this way that I leave it to you.
Kama unajuta,
If you regret, leave sin.
uachane na dhambi. Sawa?
Amen.
Uachane na dhambi.
Leave sin.
Maadui wako nao wengi.
You are having many enemies.
Shinda huyo adui.
You are having enemies.
Uache dhambi.
Leave sin so you overcome them.
Kusema ukimbie uko unaenda mabula unakimbia mchao. Hakuna kwenye mchao wa kutaki.
You may say that you leave this country going to Europe, going to Canada, wherever, running from the witch, but remember, you can't run from him or her.
Huo uzambi mdogo mdogo mnapaswa kuacha.
You must leave these small sins
Kabidhi Yesu maisha yako.
and hand over Jesus your life.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Simame tuombe.
Raise up so we may pray.
Mchungaji karibu tuombee msamaha.
And the pastor will pray for forgiveness.
Mchungaji karibu tuombee. Mchungaji karibu tuombee msamaha.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie mahali pa kuinuka, kimbilio la vizazi vyote. Tayari umemtuma mjakazi wako, ameshatulisha, ameshatuonya, ameshatuonyesha kitu unahitaji tuwe Bwana. Na mida kama na hiyo tunakuwa huruma Bwana, tukisema tuko chini ya msalaba wako, utusamehe, utuhurumie kwa sababu tuko wenye dhambi. Tunakosea kwa njia nyingi, katika kutizama kwetu tunakosea, katika kuzungumza tunakosea, katika kutembea tunakukosea. Mara nyingine tunadhani tungali katika mapenzi yako, kumbe tumeshatoka kinyume na mapenzi yako. Kwa sababu neno lako limekuja kwamba leo Bwana tugeuke na tuingie katika nuru, tuachane na giza Bwana. Acha tokea leo neno ambalo limeamua kutoka mtumishi wako Bwana lizame ndani ya mioyo yetu, tusiwe watu wa kusikia tu na kuliacha, lakini tulifanyizie kazi. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kwa neno la siku ya leo Bwana litaenda kutubadilisha, na ile ambalo hakulisema mtumishi wako, ninaamini Roho Mtakatifu ataenda kulitafsiri zaidi ya kile amezungumza Bwana. Na zaidi Bwana utufie huruma, utuonee huruma Bwana, kwa sababu hatustahili hata kuliita jina lako, hatustahili hata kusimama machoni pako, lakini tunaloamini huko Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Kama umetuma ujumbe kwa sababu unatupenda, ingekuwa utupenda ungetuma mjumbe kwamba hatuja tuone kwa siku ya leo. Ninaloamini Bwana uko Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, utaenda kutusamehe sote kwa ujumla Bwana. Tunashukuru kwa kukubali kutusamehe, kwa kukubali kutuonya, kutia tena kwenye mstari Bwana. Asante Bwana kwa sababu umekubali kusamehe baba ambaye anakuwa hapa, mama ambaye anakuwa hapa, kijana ambaye anakuwa hapa. Tunashukuru Bwana kwa kukubali kutuonya na kutia tena kwenye mstari wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Mungu tosha. Bwana umefanya kazi yako, umetoa mtumishi wako kutoka Kongo aje atuonye, aje atupatie neno lako Bwana. Tunashukuru kwa mtumishi wako, kwa mtumishi kama vile mtoto yako Bwana. Tumebarikiwa katika kila aina Bwana. Tunaloamini Bwana, acha neno lizame sasa Bwana, kila wakati tunapotembea Bwana, iwe taa ya miguu yetu. Tukumbuke kwamba Bwana, tuache uchafu, tutubu na kutengeneza na tuache Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu tosha, kwa sababu umeanza huu mkutano pamoja na sisi, na mimi utakuwa hadi kwenye mwisho wa huu mkutano. Tunalibariki na kwa sababu Mungu tosha na kuna mwingine zaidi yako Bwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo mweza mambo yote. Amen.
Amen.